Usimamizi, hata kama itakutwa shughuli fulani haikuenda vizuri, kwa mujibu wa taratibu na kanuni za usimamizi wa miradi, atakayebanwa yupo tu. Ukuta ulikuwa umefika size fulani, kufikia size fulani kuna kigezo fulani hakikwenda vizuri. Tukienda kwenye usimamizi wa ile logbook, kwa mfano kuna ile kitabu cha kwenye ujenzi pale site pale, kila siku itaandikwa taarifa ya kazi, kwa nini hii kazi haikuenda vizuri. Lakini hicho kikuta kule, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sikuridhika nacho kwa sababu mimi haya masuala nishayapitia. Sisi ilifikia mahala fulani, hata kama kuna robota litapatikana liko Singapore, limeonekana lina pamba mbovu na uchafu mle ndani, ukirejesha kwenye ile level ya lile robota, watakuja kuangalia ilikuwa shift ya kina nani na nani, na lazima wamesaini kwenye uzalishaji. Watagundua waliosimamia ni fulani na fulani ndio wamesababisha uzembe huu, wanawajibika. Kwa hiyo hapakuwa na uzembe hata kidogo. Kila mtu anajua kwamba likitokea baya ni fulani atabanwa. Nimeenda kwenye kuangalia tu mazingira pale, hata ile tulipofika Nyamazugo tukaangalia ile ratio. Ukifuata kwenye maandishi hutamkuta nani alisimamia pale, japokuwa anasema kwamba kuna semina imetolewa ya usimamizi. Sasa mimi ule usimamizi sikuona kama wana semina kweli. Nimeenda maeneo fulani wanafyatua tofali, sikuwa nikawauliza ratio mnayofyatua ikoje? Tunafyatua wenyewe hapa, ni mazuri mno. Mazuri vipi? Mazuri mno. Mazuri kweli. Haya bwana. Nini kaachia hapa, nikajua pale hapa kuna udhaifu, kwa sababu mnafyatua matofali ya ratio kiwango gani ili tujiridhishe. Lakini katika ujenzi napo, wakati siku gani walijenga hapa, hakuna rekodi. Na ndio maana hata sisi wanaokwenda kusimamia shughuli zile kukagua, unafika tu kwenye kitabu unaangalia BOQ inasemaje, iko site. Haya, shughuli za kila siku zilikuwaje na mahala fulani palikuwaje na nani alihusika hivi, kwa nini imechelewa? Nenda kwenye kitabu, mkurugenzi hakuidhinisha hela. Unaweza kuhangaika na watu huku vijijini, kumbe huko kuna tatizo la mkurugenzi hakuidhinisha nini, zile bureaucracy zimekaa vibaya. Lakini kama yatakuwa yameanikwa hapa, unamchukuliaje hatua mkurugenzi kama hujayaweka vizuri kiwazi? Kama ni tatizo la wanasiasa, litaonyesha hamasa kwa wananchi haipo, hatujapata material hizi. Tunaenda pamoja jamani? Huo ndio utaratibu. Mkiweka utaratibu wa namna hiyo itakaa vizuri. Haya, fundi ana udhaifu gani? Hili na hili. Sasa ukifika kwenye ule mradi, lazima umpate fundi alipatikanaje. Si lazima mambo yaweke wazi. Ana miradi mingapi? Inaendeshwaje? Je, ana uwezo? Kama hana uwezo basi uwezo kwa wanawake wengi, kumbe huna uwezo. Haitawezekana. Kwa hiyo hilo linaonyesha kwamba tuna mapungufu katika kuweka taratibu na kanuni. Ndio maana unakuta kwamba lawama zinaanguka sana kwa wadhaifu, kumbe mabovu yamefanywa na wakubwa kule, huku anaonekana fundi sijui nani hajafanya kazi vizuri. Mimi nafikiri hilo tukilirekebisha vizuri litatusaidia sana, na inatuweka vizuri kwamba tunapokuwa na viongozi wetu tuliowateua, tuliowachagua kutuombea miradi, wanakuwa na nguvu zaidi, kwa sababu ukirudi huku kinachoombewa kinafanywa kazi kama kinavyohitajika. Anaomba mradi fulani, wakifanya kuja kufuata huku chini, wanakuta shughuli zinaenda vizuri. Kwa hiyo mimi mnanipa hamasa kama mwakilishi, tunasema kwa niaba ya mbunge sasa, kwamba nikiomba kitu fulani nikishusha huku kitakwenda kusimamia vizuri, lakini kanuni zinakwendaje? Niwape mfano mzuri. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira hapa. Mheshimiwa Sengerema alikuwa ni mjumbe wangu. Nakwambia hivi, hakuna hata kiwanja kimoja alichoniiba mimi afisa ardhi. Impossible. Haikuwezekana, lakini niliweka utaratibu tu. Ukishaweka ule utaratibu, lakini baada ya kutoka wakaenda kufumua taratibu zote ili kusudi pawe huru. Kwa hiyo mkishaweka utaratibu, mheshimiwa diwani wala nani wala hakuna anayelaumiwa.
Lakini nimeongelea hapa malalamiko yanakuja kwamba viongozi wakubwa kabisa wa chama kule matawini, kule katani, wanaonekana kama kwa Kisukuma cha kizamani nakuona kama ni kurwa witoro, kwa sababu hujui kilichoko pale. Lakini kama ungekuta vifaa vyote vimewekwa pale, unahoji. Kule vijijini tuna retired engineer, anaweza kafika mara fulani akalalamika, akaja kwa kiongozi, katibu, mbona hapa kumekaa hivi, kitu gani hiki na hiki? Mkikifuatilia kile kitu na aliyehusika atajulikana, au sio jamani? Kwa hiyo mimi hili nilikuwa nalisema ili tufanye marekebisho kwenye uzalishaji. Wanasema daily production report, hata kule daily activities report iwepo, yani shughuli za kila siku zimeendaje, na kule kuchelewa kwetu, kama mradi ulichelewa, ajulikane nani tatizo. Maana kufika mara fulani ziki siasa watu tunaanza tunatwanga tu, huyu hakusimamia vizuri, muondoe, huyu hakusimamia vizuri, teremshe cheo. Hapana, kila mtu awe na haki kama zilivyo haki za binadamu, au sio jamani? Ninakuja sasa kwa maeneo yetu, hasa wale wa hapa mjini. Hapa mjini kuna Waswahili wengi na wanajua kuangalia udhaifu. Tumeenda Bukala, tumeenda Kilabela. Hayo maeneo ya mjini ni vyema mkayapima yakawa na demarcation zinazoaminika za satellite. Unakuta mtu analazimisha hapa nishapewa, wanaandika na document udhaifu ulioko kwetu pale, document za nyuma, na inawezekana akaambiwa alipewa kabla hata hajaanza kujenga shule hapa. Nyinyi ndio mliyemvamia, mna mahakama ya kumshinda. Kwa hiyo tunaposimamia haya maeneo tuyawekee vipimo. Chuo cha maendeleo kilikuwa mpaka uwanja wa mpira kule, ili eneo lote lilikuwa chuo cha maendeleo mpaka mnadani, lakini limevunwa na watu ambao sio stahiki yao. Leo sisi tunapata shida ya kujenga miundombinu mahala fulani vijijini ambako hata hawana digrii, ndiko tumepata maeneo ya kujenga sekondari kote hapa mjini. Leo hii mjini hata eneo la kujenga shule ya msingi mpya ni Kimbinde. Itabidi watoto wanatoka hapa kuelekea over Tabaruka na over Isungangoro, ndipo zitakapokuwa shule. Si tunazalisha hapa, shule zitakuwa zimebanana, lakini wataalamu wameshafundishwa kwamba kadri idadi ya watu inavyozidi kupanuka lazima tuwe na vigezo hiki na hiki na hiki na hiki viwepo. Havipo. Mheshimiwa Katibu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niliacha maeneo mazuri sana ya masoko, ya ujenzi wa dispensary na nini, lakini yote yamehoziwa na watu. Ile mimi kutega mgongo tu, ila fulani, ile walikuwa hawajalipa, ile hawajalipa vipi? Nimeenda mpaka Geita mimi kwenye kesi za namna hii. Maeneo ya Moshi yametekwa viwanja tena tena low density nyingi. Nikampelekea hakimu, kama utawapa ushindi hawa, hizi nyumba zitavunjwa. Wewe una mamlaka ya kuwapa ushindi, lakini ngazi ya rufaa hili ndio nalipeleka mimi. Akawaita tukarekebisha. Nadhani katibu naifahamu ya, tukakaa nao kwenye meza, kwa sababu waliovamia nao ni wanachama wangu, waliyevamiwa naye ni mtu ana haki zake. Tukarekebisha, wameanza kumlipa polepole, au sio? Wameanza kumlipa polepole kistaarabu. Kwa hiyo vitu kama hivi ni muhimu. Mheshimiwa mbunge wamemsifu, mheshimiwa diwani hapa amemsifu, na mimi kumsifu kwa sababu ni katibu wake ni kitu cha kawaida. Jitihada alizonazo zimevuka mipaka ya jitihada za kawaida, na wengine walikuwa na beza kwamba huyu bwana ni standard 7 hawezi kitu, ameweza kuliko wenye madigirii. Haya maboma ya sekondari 17, serikali singekuwa na hela za kujenga madarasa yaliyojengwa ya Samia, hivi unafikiri tungekuwa wapi? Tungerudi kule kule kurundika watoto kama dagaa kwenye madarasa. Lakini kwa mfumo huu nani? Na mimi nataka nitengeneze hiyo filamu kwa sababu nichukua maeneo yote ya harakati za wananchi, wanapakia mawe, Wanachimba mchanga, wanapakia mchanga na mambo mengine, wanasomba tofali, nije niziweke. Alafu tupambanishe sasa. Kwa sababu hata kwenye mechi watu wanapambanisha ni timu gani inacheza vizuri, nani anafunga magoli na nani atakabidhiwa kombe. Kwamba kule nyuma tuna miaka nenda rudi na huu mfuko tuliokuwa nao. Tuonyeshe kazi za mifuko ya nyuma na hii mifuko ya miaka mitatu minne hii iliyopita, nani kafanya kazi vizuri. Sio ni matokeo. Wewe unafikiri usipojipaka vizuri uwanja na nini ukapita mitaani kuna mtu atakufanyia si? Haipo. Lakini huyu kila kona siwe kila kona. Kwa hiyo mheshimiwa amefanya jitihada kubwa, ni mambo mengi ameyasimamia. Kwa hiyo mimi nafikiri anaangalia ni mahitaji gani ya lazima ili afanye nini, ayashughulikie. Pale Nyatukala eti kuna kitu ambacho niliking'ang'ania, lakini juzi nako tumeenda tumefika wapi? Ni Bitoto ni wapi? Waliomba matofali tena kwa machozi, mheshimiwa diwani. Uongo kweli? Lakini makuta ya matofali yako tu yamelala pale, hayana kazi. Kwenye mali ya serikali hapo kuna audit kweli. Yaani ni hoja ya ukaguzi. Mali ya umma umetuambia imeenda mahala fulani kufanya kazi hii, na sababu ya kuyatoa hapa yakafanya kazi hii, lakini kufika kule yanakutwa haijafanya nini, hajaifanya ile kazi tayari. Ile ni hoja ya ukaguzi, na wanaojibu si ni waheshimiwa madiwani. Kwa kweli inaleta giza. Isungangoro pale napo linaambia kuna nataka matofali 4,000 sio mia ngapi. Mimi nikaenda kukagua nikakuta ile misingi haikizi kiwango. Uongo kweli? Utawekaje hapo? Na mheshimiwa katibu liendo kaona mwenyewe. Ungeliapeleka kipindi kile mpaka sasa inakuwa ni aibu. Kwa mimi ninawaomba ndugu zangu tufuate tu zile kanuni. Tukifuata ule mfumo wa usimamizi, hakuna mwenye madhara yake ataonekana mwenyewe. Mheshimiwa Katibu Ayub Sabageni Bukara pale, kwa kweli mimi nawasifu watu wa chama Ibisabageni ni imara kabisa kabisa. Upande wa serikali Ibisabageni kwa kweli ni wadhaifu maradufu. Tuambizane tu ukweli, ni wadhaifu. Kwa sababu lile eneo msingekuwa nyinyi ile la shule ya Bukara ambayo tulilitenga wakati wa upimaji tena wa sheria ile ya miaka ya nyuma, tumefidia maeneo mengi. Mimi nimepima dispensary kule nikakuta eti nimekuwa aliyefuatia kwangu kuwa mwenyekiti wa kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira, mali yake kila kitu tumefidia. Na mimi bahati nzuri nilikuwa na rekodi zote nilizofanyia kazi kule, kila wanaponibishia na wapelekea, hili tumefidia hivi, hili tumefidia hivi, lakini tayari mali kule. Nilipiga kelele kwa Magufuli, tena nilikuwa nje ya uongozi. Wale wajasiriamali wale wakati wa umeme pale, unakumbuka katibu pale, hawa wanaonewa, huyu kwa sababu kaoa mzungu ndio mtekelezee mambo yake, na hawa walio wengi na ni wazalishaji. Oda za madawati ya Sengerema nzima zilikuwa natoka pale kata umeme mkuu wa wilaya. Kisa huyu anayetaka eneo ameoa mzungu. Angeoa na wawili wazungu just tukehama wote Sengerema. Haiwezekani. Mimi nikakataa. Nikachombeza kwa Mheshimiwa Magufuli. Ndo kamati wanachama madiwani mkakaa mkapendekeza wape kule.
Naam. Naam.
Kwani kuna mjasiriamali aliyepewa kule? Sio wale vigogo tu ndio wakachukua yale maeneo, wajasiriamali wakabaki wanazubaa.
Naam. Naam.
Zikatengenezwa mbinu za kihuni kihuni tu. Na zilitengenezwa baada ya kuona huyu kaondoka duniani. Jamani, tutendeni haki, anayehukumu ni Mungu. Na mimi siku ile niwaambia, nimepima zaidi ya viwanja 6,800, nikamwambia kama mimi ningekuwa mlafi wa viwanja, ningekuwa na viwanja zaidi ya 300.
Chakula kilikuwa na 280,000, akatoa 200,000.
Uongo kweli? Nikamwambia pale mimi nifidia viwanja viwili vilivyotekwa vya kwangu nikiwa Nyakalilo. Sasa niambie ni wapi tena nikochukua maviwanja ya kujichukulia? Nikitaka kiwanja nanunua mwenyewe kwa uwezo wangu.
200,000 alitoa, muulize vizuri.
Kwa hiyo mimi ninawaomba Mheshimiwa Mbunge yuko tayari kwa msaada popote ambapo mtakuwa mmeanzisha shughuli. Na sasa kwa lengo alilonalo sasa hivi ni kuwa na ujenzi wa shule mbili kila kata za msingi.
Ili ziendane na sekondari tulizofanya nini. Anajua spidi za wananchi za kuzaa. Si kuna spidi watu wa takwimu nahitaji, unawahitaji
Hicho ni kizungu, hiyo wanaita watakwimu.
Watakwimu wale watakwimu wanajua ongezeko rate ya watu inaendaje. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge anaijua rate ya watu inakwendaje, ndio maana akaanza kuplani kwamba kitu ambacho kitatuhukumu ni kule watoto wetu kukosa shule stahiki za kusoma na kwa mazingira yanayokubalika. Mwisho nataka nitoe shukurani kwa Mheshimiwa Lowassa marehemu. Mimi sina nafasi ya kwenda sikuwa na nafasi, lakini nataka niseme kwa Sengerema alikuja Mheshimiwa Lowassa nikiwa mimi diwani hapa, kaenda kwenye odi ile ya pale DDH akaifungua. Baadaye nikapata muda wa kuongea naye. Ile bwana it was very social. Mimi nimekutana naye mara mbili, Dodoma na Sengerema. Nikawa specific, nikamwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tatizo letu hapa Sengerema ni eneo la kujenga shule, vijana wetu watakuwa hawana maeneo. Hapa katikati pamejaa, lakini hatuna eneo. Tungeomba hii National Housing utupatie. Alikuwepo mkurugenzi nani sijui kama sio Erika Msika huyo, na wengine wanasikilizia sikilizia. Ah, mkurugenzi yuko wapi? Nani? Mje mwandike barua, mwandike barua mlete tuwakabidhi ile eneo. Masuala ya National Housing tunajua taratibu zake, hatuwezi kuwasulubu watoto wetu wakose mara pa kusoma, ndio taifa la kesho. Tukaongea hivyo, ndio taifa la kesho, wapewe ile eneo, taratibu zingine tutazimaliza, mletee barua. Hii baada ya kupigwa teke barua ilipatikana tena watu wakaanza kupewa hati miliki kwenye maeneo. Na mimi nilikuwa na maana kwamba maeneo ya katikati hapa mjini bado itakuwa ni tatizo. Shule ya Pambona naona ipo jaa, watu wajenge ghorofa kwanza sasa pale Ibisabageni. Mheshimiwa Katibu, mimi ndio nilisimamia kupata eneo la Ibisabageni, lakini nilipotega mgongo bado liko kama lilivyokuwa. Sasa Bukara kama Bukara tumeweka utaratibu, tumeonyesha katibu hapa, nimelipima kisheria sasa pale na eneo tulivyoliweka kipindi kile. Sasa atakayepatikana mle ni mvamizi na sheria zinakubalika. Tangu tupime 2000 na ngapi na 4 mpaka leo ni miaka mingapi? Kuna watu wanawatengenezea mazingira hayo, na mimi kasheria na kafahamu kidogo, tangu 2004 mpaka leo ni miaka mingapi? Kama alikuwa hajalipeleka mahakamani, ukiingia wewe ni mvamizi pingu. Mimi hatuoi wake wakikuja ni wapi? Kuna watu wanawake watoto watano ni ugoni na watoto wanakwenda hata kama ni wa kwako, lakini kwa sheria ya ardhi haipo hiyo. Muda ukipita ndio hivyo tena. Ndugu mwenyekiti, mimi nikushukuru sana kwa sababu hiki kimetuamshia. Nilikuwa nawaambia jamani, tujifunze wanasiasa. Kwa nini watu wanamkimbilia Makonda? Kwa nini wewe na sekretari yako hii tunakushukuru na hawa wamewashukuru, umeamsha eti. Na kuna mambo mengi ambayo wananchi wetu wa hali ya chini wanaonewa. Tukienda kwa mwenendo huu haichukui hata nusu mwaka, watu wanakiona Chama cha Mapinduzi ndio kimbilio la wanyonge, kama walivyotafuta uhuru. Watu watafuta uhuru ili wanyanyaswe, eti kuna sheria nini nini ya sheria. Fuatilieni kila kitu tuone haki za wanyonge zinasimamiwaje. Tukishazifaulu hizi mpaka kule kijijini tuangalie tu, kuna watu wanaonewa kwa hali ya chini kabisa huko. Mimi nimefuatia Mheshimiwa Katibu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kweli mimi ni mashahidi wa mambo mengi mno. Nikikuletea hili liko hivi, hili liko hivi. Kuna mambo mengine yako mpaka Buchosa anakuja mpaka ikija kwa mkuu wa wilaya, hebu mpelekee Revi aniletee ufafanuzi. Ukimpelekea mpaka nashangaa. Kwa hiyo mimi mwenyekiti nisichukue muda sana, lakini vikao vyetu vya namna hii visiwe vinachukua muda kabla hatujakaa tena. Yaani nyinyi kama ni wazazi, turukeni na wajeuri wote.
Ili shughuli za umma zifanye nini? Zikubalike kwa wananchi. Nashukuru sana, asante.